Hey, what's up good people? How you doing? Leo Bigman Bazoo. Ni mliniambia hapo sometimes kam ni msee nisimuintroduce, lakini sijui itakuwa aje. Mtu mwenye niko naye photographer, ukitaka kuomoka unakuja kwake, mtu wa biashara, yani huyu ni kila kitu. Mi nikisema maybe kuna yenye nitaskip, acha tu ajisemee. Bigman, ni aje?
Poa sana, mi niko fiti.
Hey, ni aje leo umepatikana Juja?
Leo unajua lazima ukiitwa unaitika.
Hey, jueni ule msee leo hadi kesho unaweza
Ukiitwa unaitika. Unaweza shtuka niko pande ingine, niko huko, niko huko.
uko majuu.
Leo niko Juja.
Leo uko Juja. Jana ulikuwa wapi?
Jana nilikuwa Karatina, nikashuka Thika, sahii niko Juja.
Eh. Wewe ni mtu wa safari, uogopi na hii corona?
Ai, safari unajua bora mtu ako na mask ni hivyo. Biashara tunapiga bado.
Na bora haso.
Bora hustle.
Sasa Bigman, vitu mingi.
Aha.
Nitakuintroduce kwa gani leo?
Oh, mimi kwa majina, acha kwanza nijiintroduce. Kwa majina naitwa Bigman. Hiyo ni jina ya mtaa, lakini ile jina yangu real naitwa Kevin Munene.
Mavoke.
Si Mavoke.
Kevo.
Naitwa Kevin Munene. Mi ni photographer, main hustle, lakini pia nafanya videography kidogo, nafanya Uber services, na pia nafanya biashara mingi sana. Yaani in simple, I'm a businessman.
Na pia nasaidianga watu kuomoka. Atapeana namba hapo, watch hadi ishe, chukua hiyo namba yake, tips za kuomoka.
Kabisa.
Bigman, ulianza photography lini? Juu nimekuwa nilikuwa nakuona, but then nishaenda shoot ya Bigman. Ilikuwa 2018. I guess ilikuwa 2018.
Ilikuwa 2019.
Ilikuwa 19.
2019.
Photography ulianza lini?
Mi acha niseme photography ilikuja kama passion. Unajua kitambo nilikuwa naenda shoot za jamaa alikuwa anaitwa Esa. Esa, huyu ndio alinipatia ile motivation. Naweza anza photography by the way. Juu mimi kitambo nilikuwa naenda kupigwa picha, lakini nikakaa hivi nikaona, hey, zi.
Hawa si uokotea.
Hawa watu waokotea. Nikasema aje, si ni skills tu. Mi nikaingia pale. By the way, photography si ati ni kitu nimesomea. Niliingia pale YouTube, nika Google 1212, nikajua mambo na skills, mambo na kutumia kamera. So, shoot yangu ya kwanza nilikuwa natumia ka kamera kengine kalikuanga imbo sana.
Ulipata hiyo kam lini?
Hiyo kamera by the way haikuwa yangu by the way. Ilikuwa long story juu hii kamera nilikuwa nimehire. Photography nilianza na kamera ya kuhire. Hiyo kamera nilikuwa na hire, lakini mwenyewe akaangalia akaona, huyu msee anaingizia mado.
Pia unaingizia.
Juu my first shoot niliokota around 3K. Shoot yangu ya kwanza nikaona, yenyewe hii shoot iko na mado. Tena sijui nani mwenye alipelekea mwenye kamera fununu, huyu jamaa anaokota.
Ano, shoot ya kwanza ilikuja watu wangapi?
Shoot ya kwanza ilikuwa na around 60.
60.
60, watu 60.
Anajua price yenye ulianza nayo ilikuwa gani?
Price ilikuwa chini obvious, juu mimi nilikuwa naangalia naona quality yangu haiwezi fikia watu wengine.
Lakini si watu walikuamini, watu 60 shoot ya kwanza.
Watu walikuwa wameniaminia. Nikasukuma. By the way ilikuwa combined shoot. Na mimi tulikuwa nafanya shoot na msee anaitwa Mburuto. Mburuto. Hapo ndo tulianza. Kamera ikaenda, nikarudi nyumbani nikilia. Ndio nikaangalia nikaona we nahitaji kamera yangu.
Ukarudi tena kwa field lini?
Kwa field nilirudi after 2 months. Unajua nilikaa hivi mzae akaniuliza. By then niko na wazae very supportive. Very supportive. Wakaniambia, kama umeokota hizi dona ni day one, wacha tufanye aje hata tujue venye tutanunua kamera ingine uendelee na biashara.
Pia mimi ningekuuliza 2 months ushashika kamenje aje? Biashara gani? By the way, hata kama ni mtu wa kuomosha watu, hiyo ningekubali pia.
By the way kila msee huanza na roots. Kila mtu huanza na roots. So na kama huna mtu wa kukushikilia, unajua kila root inahitaji mchanga. So mi nilipata mchanga, nikashikiliwa vizuri, hadi sasa nikanunua kamera ya kwanza.
Kwa hii biashara ya photography, sasa by the way umeadvance sana. Nikiwaambia bei yenye Bigman analipisha, kama una hizo shoot usifike.
Sasa bei yangu kunalingana by the way. Mi hushoot na packages. Kuna package 1, package 2, package 3. Hizo ndo na shooting na package. Kama unataka kujua bei ya package, wewe tutaongea. Nitaandika namba yangu hapo chini.
Namba iko hapo, utamDM, by the picha zake ziko legit.
Pia mwenye mmesikia Mburuto, Mburuto tutamlete pia. Umesikia wamekuwa na story pamoja, nimekuwa bado nikimtafuta.
Tumekuwa na story pamoja. Eh.
Kwa photography, nani alikuwa acha sasa venye uliinspiriwa na Isa Pink? Ni photographer mgani mwingine ulikuwa unaona like pia mwenye unaona saa hii?
Mimi sasa kuna kuzo yangu alikuwa na shoot. Sasa mimi nilikuwa naangalia picha zake naona enyewe hizi picha zimeweza, na hadi nashangaa. Najua kuna picha alikuwa anapiga unashangaa, huku ni Kenya. Huku ni Kenya.
Piga watu edits hizo.
Unapigwa edit unashangaa huku ni Kenya ama ni wapi. Unapata mtu ako na kidonda inatolewa unashangaa amefanya nini. Sasa hao wasee ndio walikuwa wanani-inspire, hao maceleb akina Diana, hao ndio walikuwa wanashangaa hizi picha zao wanapiganga wapi? Hii ni kamera gani? Sasa nikajifunza hizo skills mdogo mdogo, pia nikaingia kwa market. Alafu kitu ingine, unajua wale wasee walifanya niingie kwa hii biashara vizuri walikuwa mafans. By the way, after nimeanza shoot tu hivyo, lens yangu ya kwanza, unajua kamera inakujanga na ka lens kadogo. Lakini lens yangu ya kwanza nilibaiwa na mafans. Niliandika tu status, si wasee mnisaidie kununua lens. Nikapata watu wametuma masoo, ma 200, ma 500. Hiyo ndio ilikuwa lens yangu ya kwanza. Na nilinunua cheap, ni kama nilipewa. Ilikuwanga around 10,000. Nikapatiwa lens yangu ya kwanza na mafans.
Wewe ni mtu wa watu.
Eh.
Unakumbuka back last year kulikuwanga na kabeef kama kabeef kiasi.
Aha.
Tuliguzisha kidogo. Kuna photographer mwingine wa home. Tuliguzisha tu kidogo. Sasa sijui kama ni poa nimtaje.
Kwa namjua, tuseme ilikuwanga, nitawambia aje.
Najua unamjua. Eh.
Ilikuwanga tu beef. Unajua kila msee hukuwa na hauwezi kaa life yako kama una beef. Lazima kuwa na beef. Lakini acha tu niwaambie ukweli. Hiyo beef haikuwa ya photography. Haikuwa ya photography juu kila mtu ako ligi yake. Tuseme ukweli, haikuwa beef ya photography lakini tulisolve.
Juu mi nilikuwa naona yeye sijui mnaenda kwa picha picha, alafu unaona mtu ameanza juzi, ashaingia deep, uko like buda. Mi sikuingilia sana juu hadi yeye sikuweza kumpata juu si unajua pia ni ule msee pia yeye.
Pia unajua mi nasemaga aje, kila mtu kuwa na limits zake. Pia unajua watu walikuwa wanasema, unajua mafans wanakuwaga watu very different. Unaweza sikia watu wamesema ati oh ni beef ya photography, wengine wakaanza kusema wana clout chase, sijui nini. Lakini
Pia mi sana sana nilikuwa hapo kwa clout chase, lakini sana sana si kwako. Kwake nilikuwa naona hii ni clout mazee, umeingia kwa industry tu sahi na umeshakuwa hivi.
Maybe kwake ilikuwa clout, lakini siwezi sema ilikuwa clout. Ilikuwanga, haikuwa beef ile, haikuwa beef. Tuseme ilikuwanga tu ka beef tu kadogo na tukaketi kama wanaume tukaisolve, ikaisha.
Sahi kuna wase wataingia kwa industry, unajua venye kuna wase huingia design kama hiyo. By the way, photography si kitu rahisi. Kuna watu hupiga edits hapo umeanza, clients atarudi.
Unajua kunaendaga aje, kila mtu huanza na ligi yake.
Eh.
Hauwezi kuja kwa industry ya photography unasema ah, mi ni mnoma, wacha nianze kulipisha ati bei ya huyu msee. Hauwezi anza kwa industry na bei ya juu. Kila msee kwa industry anaanzanga pale chini. Lazima ugrow. Unajua photography ni kama mtoto mdogo by the way. Lazima uende step by step. So kama unaingia kwa industry, we come, tuko wengi, tutakufunza hii maneno, tutakufunza hii maneno. Lakini mi naambiaga vijana wenye huingia photography. Kitu ya kwanza unafaa ujue kwa photography lazima ukuwe mtu. Hapa kwa brain zako lazima ukuwe very mature. Hatutaki wasee wa kupigana ati unakuja juu umeona mtu ni mrembo na kupiga free. Hiyo sio photography. Hiyo sio photography.
Every shutter sound count.
Inatakaga unajua by the way kwa kamera kuna kitu inaitangwa shutter counts venye umesema. So every picha unapiga lazima kamera ina expire. Picha moja kamera ina expire. So photography haitaki vijana wako na jokes by the way. Lakini kama uko na passion, kama uko na passion ya hii kitu, hii kitu inalipa fiti sana. Juu photography vile nafanyanga hesabu zangu, ile bei ulinunua kamera within 2 months unafaa kuwa umerudisha hizo pesa. Na ukaendelea na ukaimprove. Lakini huwezi niambia umeingia photography, umeingia around one year ago na hadi hujaongezea lens. Hiyo ni jokes.
Na edits ziko pale pale, unafaa hadi uinuke hadi clients wakikuja atakuwa like.
Na edits ni zile zile moja. Hapo ni ukweli.
Na ukiingia kwa photography usichomee watu. Hiyo shida imekuwa usichomee watu.
Usichomee watu.
By the way, si kazi ndo husema.
Kazi ndo husema.
Mbona uende uambie mafans juu picha za huyu na ni fan pekee anajionea.
Hapo ni ukweli.
Sasa kwa photography ulikuwa umesema uliingia kwa videography, nini ilifanya uone like videography? By the way, videography iko na do.
Videography iko na do kushinda photography.
Nini ilikufanya like uingie kwa videography?
Videography, kitu ya kwanza ilifanya niingie kwa videography, nilipata clients wengi sana wanataka video. Na mimi niko ile ya jo kufanya video itakuwa ngori, lakini naweza wapatia namba ya msee anaweza fanya video. Lakini nikakuja kuona hizo do manze na vile ni mob zimenitoka. Nikaanza kuona enyewe naweza tafuta msee anifunze editing, anifunze tu maneno kidogo kidogo hadi niingie kwa market. Sasa videography bado niko in the process. Si ati nimeingia kabisa, niko in the process. Bado tunafanya video. Kama saa hii kuna video tunafanyaga naletea Asa hapa ananieditia hivyo. Hivyo ndio naingia kwa market pole pole. Unajua hii maneno haitakagi haraka. Ukiharakisha utaanguka kwa shimo.
Na I believe a good photographer unafaa upgrade, ufanye hadi video. Like sio ni kitu moja like itapelekana fiti.
Hapo ni ukweli.
Kwa videography ni msee mgani like ukiona vida za huyu msee?
Mimi videography mwenye tu mi niko na watu wawili huni inspire kwa videography. Na wase tumetoka nao kijani. Mmoja anaitwa Ray. Ray ana direct video fiti, ana edit fiti, na mwingine bado ni Esap. Esap ndiye ananifanyia video zangu by the way. So hawa wase wawili ndio wanani inspire, wanaona hawa wase walikuwa maphotographer na ndio walikuwa wameomoka hizo maenzi. Sasa nikaona heri tu hadi mimi niingie videography.
By the way, Esa Pink ni manager wangu. Ukitaka kuona videos huwa tunazipost, utaingia kwa account yake pale YouTube, Esa Pink Productions. Subscribe, ona hizo vida. Pia tutorials atakuwa anazilete. By the way, atakuwa anafanya tutorials. Hope utaenda hapo usubscribe.
Lazima niende. Huo siwezi kosa kuona video zake.
Kama mwana, acha sasa niingie kwa kuomoka. Nataka uniomoshe Bigman.
Utaomoka tu, usijali.
Unajua unaekanga status like by the way usemangi, kwa nini usemangi ukifanya kitu?
Unajua mtu, unajua kuna vile kuna watu kuwa na roho mbaya. Unajua kuna vitu unaweza sema mtu akutakie mabaya iende ikue ile mabaya amekutakia isha happen. So inatakanga tu unafanya vitu chini ya maji. Unakuja tu na outcome.
By the way, acha niwaambie, huyu msee hutu surprise.
Unacheki?
Atanyamaza siku mbili, mpate sherehe alikuwa ameweka. Alafu baadaye atasema kama hukuwa na do, sijui nini, mbona usemangi? Pia sisi hukuwa nazo.
Unajua ni aje? Sikatai mnakuanga na do, lakini unajua kuna ile sherehe. Kama ni sherehe, mi by the way, mi pia hufanya sherehe. Lakini sherehe, mimi zile sherehe nimefanya, hakuna mtu ajuagi. Mi hupost, mi huweka tu status, wakukuja akuje, wakukosa akose. Hivyo ndio mi hufanya, lakini hizi za biashara, biashara nitawaambia. Pole pole tu.
Tuambie biashara zako, by the way, Uber services utampata, ukitaka kandae utampata. Hebu tuambie.
Oh, mi sana sana na deal na story na magari. Wewe ukitaka gari, lakini si gari mpya, nafanya na gari second. Wewe ukitaka gari second, unaniona kando, tunapata magari. Magari ni mob. Hiyo ndio biashara nafanya for now. Biashara ya magari plus photography plus videography na Uber.
Niko na swali. Unapata ya kwanza inakuchosha unasema acha iende.
Ah ah, haikuendagi hivyo. Kuna gari, unajua gari nafanyanga aje? Gari, mimi huangalia gari before ninunue. So, for example, ni mimi passion yangu ya kuuza magari ilitoka kwa mzae wangu. Unajua mzae wangu pia hudeal na magari, ni businessman. So, kuna time nilikaa hivi nikaangalia nikaona biashara zake, nikaona huyu msee anazeeka huyu. Wacha nichukue hii maneno. Nikamwambia wewe anataka kununua gari, akaniambia wewe sawa. Kununua gari after 2 months. Cha, ishaenda. Hadi kuna time tulikuwa nayo hapa. Nilikuja nayo hadi hapa. Sasa kuna ingine nikaleta ikaenda pia. So mimi passion yangu ya kuuza magari imetoka kwa mzee wangu.
Bigman, nikiwa high school nilikuwa naona una drive, niko like, ulijua kudrive lini? Juu nilikuwa nakuona sana nikiwa high school.
Mimi kusema kweli driving ilikuja kama talent.
Ai. Talanta ni mingi hiyo sijaisikia.
Talanta, driving ilikuja. Mi by the way, the first time ku drive, hadi sikufunzwa driving by the way.
Ndio uniambie ulicheza PS sana hizo za magari hadi ukajua.
Mi by the way nilikuwa na drive Dr. Drive kwa simu.
So nikakaakaa nikaona kagari kadogo kalikuwa kamepakiwa hapo nje kwetu. Nikaona si kale kagari naweza, nikaona kama nikatoe by the way. Mimi nikachukua funguo nikajipata tao.
Uligongesha?
Sigongesha, ngori ilikuwa kurudi sasa. Nilifika mahali nikashindwa kupinduka. Hapo ndo driving iliingia kwa system.
We ulikuwa tu unaenda kuenda.
Mimi kwenda kuenda. Lakini nikakaa nikaona we siwezi rudi nyuma. Nikasimama hapo nikapigia madhe simu nikamwambia niko town na gari nimeshindwa kupindua. Ndio nikapiga.
Yote ulikuwa small class.
Nilikuwa form 1.
Eh.
Nilikuwa form 1.
Baadaye ilikuwa aje?
Baadaye nilifika nyumbani niliwekwa vita.
Enye ingeenda ungesema nini?
Haigeenda juu.
Eh.
Unajua bado nikiwa form 1 bado nilikuwa mbigi. Juu hii jina yangu Bigman ilikuja by then nilipewa na wasee. Na kitambo ungeniita Bigman ningekutandika vibaya sana. So hii jina nilipewa nikiwa high school. Sasa kuna time nilikuwa nacheza ruji, unajua watu walikuwa wananiita tu Kevo Kevo Kevo. Lakini sasa kuna time ikafika nikakuwa nini rugby captain. Unajua lazima ungenitafutia jina. Nikiwa form 2 nilikuwa captain wa form 2. So hapo ndio nilipata jina Bigman. Nikaikubali juu ni mimi nilikuwa mbigi kwa hiyo squad.
I believe. Watu wa unyago wenye mna watch. Bado sijaiona mtu kubwa unyago.
Kulikuwa naye mmoja mbigi kunishinda, lakini sasa mmoja, lakini mimi nilikuwa captain wa rugby.
Unasikia mmoja, wewe wa pili, ni hivyo.
So ikabidi tu nimeadapt hiyo jina juu hadi wasee shule zingine walikuwa wananiita Bigman. Tena nikakuja nikaona ni jina fiti sana, inaweza hide jina Kevo. Nikaona zinaingiana vizuri.
Kuna ingine Smart Kid. By the way, Smart Kid nayo.
Smart Kid niliitwa juu nilikuwa na brains. Unajua mzee wangu aliniangalia tu hivi akaniambia, hiyo akili yako uko na brains hadi kunishinda. Juu mimi nilikuwa namwambia aje, wewe tufanye aje, tufanye hivi. Hiyo kitu ninamwambia inakuja inamletea domo. Hadi kushinda vile alikuwa ana expect. So ndio maana akaniambia very smart. Tena shule pale hivyo nilikuwa napatia wasee naangalia, unajua by the way hadi hiyo jina Smart Kid ilikuja kwa ruji. Mimi nilikuwa smart sana ile design nawaambia by then nilikwambia nilikuwa captain. Nilikuwa nawaambia tufanye hivi tufanye hivi na tena tunaenda tunashinda game. So wasee wakaanza kuniambia wewe uko smart sijui nini. Sasa nikajiita Smart Kid. Lakini nikakaa kaa, beshte yangu akaniambia wewe sio mtoto, wewe sio kid.
Kid ni big man sasa.
Wewe ni big man. Nikatulia.
By the way, pia nyi najua, mnajiuliza hii swali Smart Kid. Ah, ni big man. Kuna shule, kuna photography, kuna hiyo kazi, una manage time yako aje?
Time kama unajua kenye unafanya, time inakuanga easy kumanage. Juu for example photography, unajua photography si ati unapata, si ati inakujanga daily. Ni kitu ndio maana unaonanga nimeweka status book to book. Juu kuna time unaniambiaga, "Oe big man, wewe si ukam unishoot," nakwambia mimi niko busy. So photography tunafanyanga booking. Hizi zingine za Uber ndo niko available. Na Uber lazima pia ubook. Yaani business zangu zote lazima ukuwe una book. Ili nakupanga na kuambia aje, leo siwezi make, maybe kesho.
Na kwa hizo zote ni gani umeinvest time yako yote, like time most iko kwa gani?
Mimi photography ndo nimeinvest time yangu yote. Juu mi nakumbuka after nimenunua kamera hivi, my first job yangu ya kwanza nilishika pesa sijaishika zangu hivi kujiamia. Juu nakumbuka nilipatiwa job na mtu anaitwa unajua Kabwe wa Effort alikuwa anafanya, aliniita shoot.
Oh, yeah.
Hiyo shoot nililipwa around 15K. Hii ndio ilikuwa my first shoot na kamera yangu personally. Juu nimenunua kamera leo, kesho niko shoot.
Eh.
Nikaona enyewe hii kitu iko na do. Ndio maana nika invest kila kitu na photography. Hizi zingine zinakuja kama part time.
Unajua hapa kuna kijana ako like, huyu msichana anafanya hizi vitu zote, mimi sina nini ya kufanya. Ni advice gani unaweza mpatia?
Ile kitu naambiaga vijana, vijana kama mimi. Mi by the way kuna kitu nachukiaga sana inaitangwa luku. Sijui kama mshaiona nikipost status. Vijana mi naambiaga aje, yes, kama uko na passion ya kitu, we fanya. Passion, kama uko na passion we fanya to your best. Lakini kama unafanya kitu pia utumie akili. Hakuna vile unaweza kuwa, for example, Cherry, nimefanya biashara. Mi mwanaume mzima nimefanya biashara, nimeenda nikanunua kiatu ya thao 5. Na wewe ni kijana. Na unaulizaje, sijui ati big Sijui siku hizi sijui anaendesha gari gani, sijui sasa amefanya nini. Hauwezi kuwa unafanya. Unajua kila msee, kila kitu kuna na reason yake. Hauwezi kuwa unafanya biashara, unazipeleka zote kwa tumbo. So ile kitu nataka kuambia vijana, kama unataka kufanya kitu, wewe fanya to your best. Na the best thing unaweza fanya na maisha yako ni kuinvest. Invest on yourself. Si on yourself kwa tumbo peke yake, pia kwa maisha yako. Sio kila kitu unapata, sha, kila kitu inaenda ikipepea. Invest bana.
Nasikia muinvest, msikuja hapa kusema sijui watu wako ILLUMINATI, sijui watu wako na do.
Na watu wa luku, hao watu wa luku, hao watu wa luku na wewe.
Zi, Bigman, acha watu, acha ni wasupport watu wa luku. Nunueni hizo luku, kujeni hizo shoot. Acha tupate kitu ya kuongea. Ni nini? Acha wanunue pia.
Hapana, mimi naambiaga watu ukweli. Unanunuaje luku kutoka juu hadi chini umevalia 7K?
From me, nunueni hizo luku.
Na una pesa ya credit.
Si bado unaenda kuwapiga picha.
Skata inaenda kuwapiga picha, lakini luku bana, luku msipige hivyo luku. Hao watu wa luku bana, tutakosana.
Nunueni lakini msikuja kusema watu wako ILLUMINATI. Muinvest, mmesikia? Na msiongee sana. Message tu moja tuende.
Wanyamaze. Hii message naweza taka kuambia watu, tuache chuki by the way. Tuache chuki. By the way, unafaa ufurahie beshte yako akifanya kitu nini, kitu legit. Juu kunasemekanaga aje ukifurahia nini success, inaitangwa ni success ya best yako, pia wewe utabarikiwa by the way. Lakini the moment unaanza kusema ati oh, sijui Bigman amefanya nini, sijui oh, God anakuona manze, utatii formation na atakupiga radi. So manze, wewe ufurahie tu success ya beshte yako na msapotiane.
From hapo niko na swali.
Uliza.
Umepoteza mabeshte wangapi?
Mimi mabeshte nimepoteza wengi sana, lakini kuna ule mmoja hajai nipoteza. Na huyo jamaa by the way nampenda sana.
Big up kwake.
Anaitangwa Josh. Big up manze. Huyo jamaa hunisupport sana.
Unajua umesema mabeshte nikakuwa like pia mimi kutoka nianze hii kitu ya YG. Like hakuna msee ananiongelesha like ah, huyu dem aliomoka, huyu dem nitamwambia nini? Ati huyu dem haezi nisikiza.
Inatakangaje? Inatakangaje unaacha watu waongee. Wewe kuwa chini ya ile siku utatokea above sea level ndio watashtuka.
Ya maji.
Ala, kwani kulienda aje hapa? Hivyo ndio mtu anataka, unakuwa chini ya maji. Ile time utatokea hadi watashangaa.
But imebidi niulize hii swali juu Bigman hadi bedhe atapeana namba, msave, muonange status zake like vitu wewe husema nakuanga like ni repost, sijui nikuambie uniandikie yangu kwako. Like mabeshte jo.
Mimi mabeshte tu, mabeshte ni kuokoleana bana.
Acha isikuwe mabeshte hadi watu wa mtaa.
Watu wa mtaa ni kuokoleana. Watu wa mtaa tuokoleane. Mavijana tuache bangi na madrugs. Hizi vitu ndo zinatuharibu. Hizi vitu ndo zinatuharibu.
But guys, tunasema hivi juu si wote ni wa mtaa moja, K-Town huko.
Hizi tuokoleane tu roho safi.
Nasikia mabeshte tunawajua, mabeshte wake pia nyinyi mabeshte wangu pia tunajua hivyo.
Na msipotezane.
Msichochane mnunue maluku au ni aje?
Bana, na maluku msichochane bana. Luku ikitokea sio lazima ununue.
Lakini bado msupport au designers.
Designer wasapotiwe, lakini luku ikitokea sio lazima ununue. Tafadhali invest.
Social media handles zako.
Oh, pale IG utanipata kama Bigman Photography, Facebook Bigman Photography, Twitter the same Bigman Photography, na namba yangu ya simu ni 07 42 30 80 75. 0742 30 80 75. Ukinipata hapo tutaongea mengi. Na mbook shoot by the way.
Any service unataka ndio hiyo namba, photography, videography, Uber service, biashara, ongea na Bigman, atakusaidia. Ukitaka advice, na kwa Bigman. Pia sisi hapo mazee mtu follow IG, YG Globe TV, sana sana YouTube. Bigman, hebu ambia watu wangu hapo, watu wako wa subscribe kwa channel yangu.
We, watu wangu mnanisikia? Ni mimi hapa baba yenu. Make sure leo mmesubscribe kwa hiyo nini? Subscribe kwa hiyo YouTube channel inaitwa YG, Y, ni YG, YG Globe TV.
Yeah, YG Globe.
Leo make sure mmesubscribe.
Nasikia dadi amesema msubscribe, tuongeze views.
Subscribers. Till next time. Tena unibebe na Uber.